Hii ni mojawapo ya mafanikio baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye alitembelea nchi yao hivi karibuni, na sasa tunaona wamekuja hapa mapema kabisa, na leo wametujulisha kwamba wametenga euro milioni 25 kwa maana ya kutekeleza programu hii kwa kipindi cha miaka 5, na wamesema hizi ni za kuanzia. Inawezekana katika kipindi kijacho kama patajitokeza baadhi ya fursa, basi wataongeza fedha hizo kwa kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa ujio huu, na tumewaambia tutawapa kila ushirikiano ili kuhakikisha kwamba programu hii tunaiandaa vizuri, iguse maeneo ya vipaumbele vinavyoweza kuondoa changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu, na sisi tutasimamia programu hii ili katika utekelezaji iweze kufanikiwa vizuri na kuwezesha programu nyingine nyingi ziweze kuanzishwa na kutekelezwa zaidi.
Mheshimiwa Rais alipokuwa Ubelgiji alikutana na Waziri Mkuu wa Ubelgiji, na katika mazungumzo yao moja ya eneo ambalo walizungumza kwa kirefu zaidi ni kuhusu swala la elimu. Kwa hiyo Ubelgiji imeleta ujumbe huu ambao utakuwa hapa nchini kwa wiki 2 ukizungumza na wadau mbalimbali kwenye sekta mbalimbali kuona namna gani tunavyoweza kuainisha kwa pamoja mikakati pamoja na vipaumbele vyetu vya ndani ili viweze kwenda sawa sambamba na vile ambavyo na wao wanafikiri wanaweza wakaweka hizi fedha. Kwa hiyo moja eneo litakuwa ni eneo la elimu, na tunaangalia pia tuweze kuona namna ya kuweza kusaini baadaye MOU kama ambavyo Mheshimiwa Rais alikubaliana na Waziri Mkuu wa Ubelgiji, ili tuweze kushirikiana kwa karibu zaidi na kwa ukubwa zaidi katika eneo la elimu.
Budget promised by the minister of 25 million is going to take 5 years for its implementation. And the way it is being conceived now is that it would be one intervention where the three focus areas are synergetically connected. So anything that would be done in education, secondary education, would need also have a link or some background thoughts of women entrepreneurship, would also have the gender aspect in it.